Popote pale ulipo, karibu katika habari za uchumi na biashara kwa usiku wa leo, ambapo upo nami Vumilia Mwasha. Kampuni ya Umoja Switch imesema wateja wa Twiga Bankcorp hawataweza kufanya muamala wowote wa kifedha kupitia mashine za ATM za Umoja Switch baada ya Benki Kuu kuchukua usimamizi wa benki hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Danford Mbilinyi amesema baada ya Benki Kuu kusimamisha kwa muda shughuli za kibenki za Twiga Bankcorp, wateja wa benki hiyo hawataweza kupata huduma kwenye mashine hizo hadi Benki Kuu itakapotoa mwongozo. Mbilinyi amesema mashine za ATM za Umoja Switch zilizoko kwenye matawi ya benki ya Twiga Bankcorp pia yamefungwa na hivyo hazitaweza kutumika kwa wateja wa benki hiyo au benki nyingine zilizoko kwenye mtandao wa Umoja Switch.
Kwamba mteja wa benki ya Twiga hataweza kupata huduma kwenye mtandao wa benki yake, kwenye ATM za benki yake pamoja na ATM za benki nyingine ndani ya Umoja mpaka tutakapokuwa tumepewa utaratibu mwingine na Benki Kuu, kwa sababu pia tuliamriwa kuzifunga.